Jumanne Elfadhili Mwamba nipo naye hapa, anazungumza naye kuelekea mchezo wa Tanzania Prisons anayemkaribisha Simba hapa katika uwanja wa Sokoine Mbeya. Baada tu ya kumaliza mazoezi nimemkamata hapa licha ya kusumbua sumbua sana. Kwa nini unanisumbua sumbua ndugu yangu?
Hapana.
Unanikimbia kimbia.
Mimi sisumbui.
Uko vizuri?
Niko poa, mambo vipi?
Mambo yako vizuri kwa upande wangu. Vipi upande wako?
Mimi niko poa, fresh kabisa.
Mnakwenda kucheza na Simba nyinyi kesho. Niambie kama Jumanne Elfadhili umejiandaaje na mchezo huo binafsi, lakini na timu imejiandaaje?
Kwa upande wangu mimi namshukuru Mwenyezi Mungu hadi leo niko poa. Na nadhani kesho siku ya mchezo tukiamka salama, nadhani watu watafurahia tu. Mchezo utakuwa mzuri na timu kwa ujumla tupo vizuri, tumejipanga vizuri. Tunasubiri muda ufike.
Mmecheza michezo mingi sana msimu huu, miwili, wingi unaanzia mbili, si ndio? Mmecheza michezo mingi, niambie umepata taswira gani, picha gani umeipata kwenye ligi msimu huu? Ingalikuwa msimu ulifanya vizuri katika kupachika mabao.
Ligi ya mwaka huu naona watu wamejiandaa. Aliyejiandaa vizuri ndo anayepata matokeo. Ya tofauti na mwaka jana, yale ya mwaka jana yashapita. Mwaka huu tuna msimu mwingine. Nadhani mwanzo sio mbaya, sio mbaya sana, kidogo afadhali.
Umekuwa kipenzi cha mashabiki wa Tanzania Prisons. Nimepita maeneo kadhaa na niambia bwana, ukienda kuwahoji usimuache Jumanne, na ndio maana nimekutafuta, nimekulazimisha sana. Hii inakupa morali kiasi gani kuhakikisha msimu huu unafanya vizuri zaidi ya uliopita?
Mashabiki wa Tanzania Prisons kwanza nawashukuru toka naingia kwenye timu hii wamenipokea vizuri na bado hawajanichoka. Kuna siku nakosea uwanjani lakini wanakufariji. Hao ndo mashabiki ambao wanajua mpira. Kama mchezaji huwezi kila siku ukawa na kiwango kile kile. Kuna kushuka, kuna kupanda. Changamoto zipo nyingi, ndio maana zinafanya mchezaji anakuwa hivi. Lakini nadhani ni maombi yao na dua zao nyingi kwangu zitatusaidia kuwa vizuri zaidi.
Mechi gani ya Tanzania Prisons inabaki kwenye kumbukumbu zako za milele, hutaacha kuikumbuka hiyo mechi?
Mechi ambayo naikumbuka sana ni mechi tulicheza na Ashanti.
Ilikuwaje hiyo?
Ilikuwa lazima timu moja ishinde. Mtu atakayeshinda ndo anabaki kwenye ligi. Na mechi ile Hapana, misimu ya nyuma kidogo.
Msimu uliopita hiyo, eh? Msimu wa nyuma ndio.
Wakati Ashanti kabla hawajashuka bado.
Okay.
Nadhani walikuwa na kocha Mwalimu Kibadeni. Kwa hiyo tulipangiwa kucheza zile mechi kwa wakati mmoja, yani mechi zote za mwisho zilikuwa zichezwe kwa wakati mmoja. Kwa hiyo tukabadilishiwa uwanja, baada ya kucheza Mbeya tukaenda kucheza Morogoro. Kwa hiyo mechi ile yani itabaki kwenye kumbukumbu yangu kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa yani nchi nzima ilikuwa inaiangalia ile mechi kwa sababu lazima timu ipate matokeo, timu moja na itakayoshinda ndio inabaki kwenye ligi.
Mlicheza na Simba mechi iliyopita dhidi ya Simba mwishoni kabisa mwa kumalizia ligi ya NBC. Mechi ile mlijiandaje mkapata matokeo dhidi ya Simba ambaye wengi walikuwa wakimtazama kwamba anakwenda kufanya vizuri ile heshima yake, lakini nyinyi mkaeka heshima kubwa dhidi yao?
Kwanza mimi nawashukuru sana watu wa Simba. Watu wa Simba ni watu makini sana kwa sababu pamoja na ukubwa wao walituheshimu, yani kwenye mechi ile walituheshimu. Tulicheza vizuri, tukapata matokeo pamoja na sisi kupambana kwetu, lakini yani maandalizi yale tuliyoyafanya, tulikuwa na utulivu kweli muda mrefu, alafu yani ile mechi yani mimi ilinifanya kama nilikuwa na stress sana.
Ulikuwa unawaza vipi nikifungwa mimi siendelei tena kusalia kwenye ligi.
Sikulala hadi ya lazima hiyo lazima yani. Kwa hiyo nilikaa nimeifikiria ile mechi, nikawa naona bora hiyo siku ifike, alafu nione kinatokea nini, kwa sababu ndo mechi ambayo nilikuwa naifikiria sana tofauti na hizi mechi zingine zilizokuwa zimebakia, kwa sababu unapokuwa unacheza na timu kubwa na maandalizi lazima yawe makubwa. Kwa hiyo kujiandaa, alafu kila siku yani unakuwa unawaza tu, unawaza mechi, unawaza mechi, Simba Simba Simba, kwa sababu ndo timu tulikuwa tunakutana nao na lazima tupate matokeo, na unatakiwa upate matokeo wakati unakutana na timu kubwa. Kwa hiyo ugumu ulikuwepo.
Mwamuzi anapiga kipenga pale pia, dakika 90 zimeisha, Prisons mnamaliza mechi kwa ushindi. Bila shaka tabasamu lilikuwa kubwa sana.
Tabasamu lilikuwa kubwa, lakini bado tena kulikuwa kuna kazi nyingine unaifikiria kuwa bado ya, kuna mlima mwingine tulikuwa tunafikiria kuwa sawa tumeshinda na Simba, lakini hizi mechi zingine za zilizobaki hizi tunafanyaje ili tupate matokeo?
Kuna mlima wa kuupanda.
Na ukiangalia ligi ya msimu ule, mambo mengi sana yalichangia hadi tumefika pale chini. Sio kuwa tulifika Penda hapana, ila vikwazo vilikuwa vingi sana. Kwa hiyo ndio kama vile tulipata matokeo ya Simba, lakini stress hazikuishia pale, zikawa zinaendelea. Kwa kama mchezaji unakuwa unakutana na vitu vingi sana, unawaza, unawaza, kuna hivyo vitu vya kuwaza ndio vinafanya kama hizi timu ambazo zinakuwa zipo kwenye nafasi ya chini, unaona wachezaji wale labda hawachezi vizuri, lakini wanakuwa na stress za kuwaza sana matokeo.
Sawa. Simba hii ina utofauti na ile Simba iliyokupa stress, sasa imebadilika, imekuwa Simba nyingine, na msimu umemalizika, umeanza msimu mpya. Mnakwenda kukutana nao Simba. Ulisema wamewaheshimu na nyinyi mliwaheshimu. Safari hii stress hazipo za kuanza tena mchezo huu.
Stress hazipo, lakini zinabaki kuwa nakutana na timu kubwa na timu bora. Kwa hiyo unapokuwa unakutana na timu bora na timu kubwa kama Simba, lazima uwe na utulivu wa akili na uweze kuiheshimu. Sisi tunawaheshimu Simba, lakini kwa sababu ni mechi za mwanzo, hii utofauti ilikuwa hii ni mechi ya mwanzo wa ligi, nadhani ni mechi ya 4 kwenye ligi, na ile ilikuwa ni mechi ya tatu kabla ya zile mechi mbili kumaliza ligi. Kwa hiyo hapo ndo utofauti unakuja, lakini ni unakutana na timu bora na timu kubwa. Kwa hiyo lazima tu ujipange vizuri.
Jumanne, umefunga magoli mengi msimu uliopita. Unaweza ukanikumbusha ni mangapi?
Mwaka jana nimefunga magoli 4.
Sawa, magoli 4. Umefunga katika timu tofauti tofauti. Safari hii unakwenda kukutana na Simba ambao ina ukuta ambao umeruhusu magoli machache. Kina Henock Inonga, kina Mohamed Ouattara Momo. Unajiandaje kuwakabili watu hawa wawili?
Ni wachezaji kama wachezaji wengine ambao wamepita Simba. Simba wamepita wachezaji bora zaidi kuliko hawa ambao wapo sasa hivi. Hawa inawezekana ni bora kuliko wale waliopita, lakini wana desturi ya kuleta wachezaji wazuri na bora. Kwa hiyo nakutana na wachezaji ambao nadhani ni experience na professional na waheshimu, lakini sio kuwa ndo nimeanza kucheza ligi mwaka huu. Ndio maana nimesema nimekutana na wachezaji bora zaidi waliopita Simba na wazuri sana, lakini mimi kama mchezaji natakiwa tu nifanye kazi yangu uwanjani inayotakiwa. Nikitimiza majukumu yangu vizuri, wao watakuwa sasa wananizungumzia yule.
Jumanne, unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba mara baada ya kusema kwamba Simba wana wachezaji wazuri na utawaheshimu pia, lakini utakapofanya vizuri wewe ndivyo ambavyo watakapokuzungumza. Ongea na mashabiki wako na mashabiki wa Tanzania Prisons.
Mashabiki wa Tanzania Prisons kwanza wategemee kupata vitu vizuri. Nadhani mashabiki wa timu zote huwa wanapenda kupata kitu kilicho bora na kizuri na furaha kila siku. Lakini mpira kama mpira, kuna siku tutawafurahisha, kuna siku tutawafurahisha, lakini kwa mechi ya kesho tumejipanga vizuri, tuwape furaha. Nadhani wao wanajua sisi huwa tunapambana kiasi gani hadi tuwape furaha hiyo. Kwa hiyo waje uwanjani, lakini wasije na matokeo, kwa sababu ukija na matokeo unaweza usipate kile ambacho ulikuwa unakitaka, yakazuka mambo mengine ambayo hayapo. Lakini mchezaji, sisi kazi yetu ni kufanya kazi yetu uwanjani ili tupate matokeo. Nadhani nawaahidi tutawapa furaha. Mwenyezi Mungu akipenda tutawapa furaha.
Nikushukuru ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Jamani, anakuambia atawapa furaha mashabiki wake. Mimi ni nani nimpinge yeye? Endelea kufuatilia Mpenja TV. Naitwa Kontawa Alwatan Abdulaziz. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV Ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia, na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.